Karibu Tuzo Online.
Ukweli ni ndoto kila mtu, lakini sikuwahi kuwaza toka mwanzo, lakini kwa sababu imekuja sina budi kupambana nayo.
Katika michezo yote mliocheza hakuna hata mchezo mmoja mliwahi kupewa favorite wa mchezo, isipokuwa huu mmepewa favorite ya mchezo. Unaona kuna ugumu wa namna yoyote?
Ugumu hapana, kwa sababu wote ni wachezaji na zote ni timu ziko kwenye mashindano. Kwa hiyo kila mpinzani ambaye yupo karibu yetu lazima tupambane naye, hamna namna, lazima upambane naye mpinzani ili utengeneze history kwenye maisha yetu, maisha yangu ya.
Hamasa kubwa sana, mkuu wa mkoa, rais wa nchi na watu wengine wakichangia kuhamasisha watu waje uwanjani. Mpaka sasa asilimia 80 ya tiketi zimegaiwa bure kuja kuisupport Young Africans katika mchezo wa fainali. Nyinyi kama wachezaji, nini mnakizungumza mkiwa kambini?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa nchi, kwa kutoa hamasa hii kubwa na viongozi wote wa nchi hii. Kubwa sisi tumeipokea vizuri na kwa ukubwa. Kikubwa tu tutafanyia kazi ili tuweze kuipa nchi yetu heshima na Young Africa kiujumla kupata kombe hili.
Unatamani kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Zimbabwe?
Hakuna mchezaji yeyote ambaye anahitaji nafasi. Kila mchezaji anahitaji nafasi kucheza fainali. Yeah.
Lakini
Ushindani wa namba Young Africans umekuwa ni mkubwa sana. Mwalimu amekuwa akifanya rotate ya kikosi. Kwenu nyinyi mchezaji, hakupeni ugumu kujua kwamba kesho nacheza ama kesho sichezi?
Kubwa, kila mchezaji anatakiwa awe tayari siku zote. Ndio maana tukasajiliwa kwenye timu. Kwa hiyo kila siku anatakiwa awe tayari, ukipata nafasi uweze kutumia timu yako.
Profesa Nabi, sisi tunamjua kwa jina la Profesa, nyinyi ndio mnaishi naye, ni mwalimu wa namna gani?
Ni mwalimu ukweli, ni mwalimu mzuri ambaye kila mtu anatamani kuwa naye. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumpata mwalimu kama huyu. Yeah.
Bila kumwambia rais wa Yanga ambaye anaenda kuweka historia mpya Engineer Hersi kwenye uongozi wake chini ni nini?
Hakuna kubwa zaidi ya kumpatia ubingwa kombe hili.
Tayari fainali kombe la shirikisho, mko fainali kombe la Azam, lakini tayari mshachukua ubingwa. Ikitokea katika hizi fainali moja mmepoteza, mna deni lolote mnadhani kwa wanayanga?
Kwanza sisi kama wachezaji matamanio yetu ni kuchukua vikombe vyote. Kwa hiyo yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, na kikubwa sisi tumejiandaa vizuri. Utaji wa wachezaji wote ni kuchukua makombe yote. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kwenye fainali zote mbili kuchukua ubingwa. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uzima.
Michezo hii imekuwa ya mahesabu sana na fainali ambao unaanza hapa mnaenda kumaliza Algeria.
Ndio.
Katika mikakati yenu yapo mahesabu ya kuweza kucheza mchezo wa pili kupitia mchezo wa kwanza hapa kwa Mkapa?
Kila mchezo una mbinu na tekniki, kila kitu. Kwa kila mchezo una maandalizi yake. Kwa mchezo wa kesho kutwa una maandalizi yake na fainali ya pili una maandalizi yake pia.
Mlitamani kupunguza mzigo hapa kwa Mkapa?
Hiyo neno hiyo swali siwezi kuzungumzia, lakini nilichokujibu kwamba kila mchezo una mbinu zake na taktiki zake. Kwa hiyo mchezo huu una mbinu hizi na ujao una mbinu zake.
Katika mbinu zenu, kwa namna gani mnaenda kutumia vizuri nafasi ya uwanja wa nyumbani?
Mimi naamini kila mchezo una mbinu zake. Kwa hiyo tutazitumia hizo mbinu tupate matokeo mazuri. Na hata ujao pia kuna mbinu tutazitumia tupate matokeo tena.
Zipo timu na zinatoka katika mataifa ambapo viwanja vyao haviruhusu, wanacheza katika viwanja vya ugenini katika mataifa mbalimbali, na ndio inakuwa kama ndio home ground. Nyinyi mnaenda kucheza mbele ya mashabiki wenu, kipi ambacho mnawaambia mashabiki katika kuhitaji sapoti yao, lakini pia katika kuwaunga mkono katika mchezo huu na wale ambao watakaofanikiwa kwenda kwenye mchezo wa marudiano?
Kitu kikubwa kwanza, support ya washabiki ni kubwa kwetu sisi, na sisi tunaahidi tutapambania tuweze kupata matokeo tukiwa nyumbani, na sio nyumbani tu, hata tutakwenda huko kwa sababu tutakuwa tumejiandaa vizuri.
Rais, zungumza na wachezaji wenzio ambao huenda watapata nafasi ya kuanza, kwa sababu hatujajua bado namna ambavyo kocha Nabi atapanga kikosi. Wale ambao watapata nafasi nini wafanye?
Kila mchezaji kwanza ana shauku ya kucheza fainali. Kwa hiyo kwa sababu kila mchezaji anataka apate nafasi ya kucheza fainali, kila mchezaji atatumikia tone lake hadi la mwisho tuweze kupata matokeo, kwa sababu kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi hii ya fainali. Ni historia kwenye maisha yetu. Kwanza kubwa kabisa nakaribisha washabiki wote wa Young African waje kutusupport uwanjani siku ya Jumapili. Kikubwa sisi tunawaahidi tutawapa matokeo mazuri, na sisi kama wachezaji tunapambania kuchukua ubingwa huu kwa sababu ni historia kwetu pia.
Asante sana.
Asante sana.
Kwa jumla tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuweka historia hii wote kwa ujumla, kwa sababu ukizingatia kikosi chetu kila mmoja ana shauku ya hapa tulipofika kuhakikisha kwamba tunaenda kumaliza vizuri, na namna pekee ya kumaliza vizuri ni kulichukua hili taji.
Ni miaka zaidi ya 30 Tanzania tunatafuta nafasi hii ya kucheza. Mara mwisho ilikuwa ni 93. Imepatikana leo 2023. Kuna ugumu wa namna gani kwenu nyinyi wachezaji kuelekea historia ya taifa?
Kwanza kabisa ugumu upo kulingana na namna ambayo mpinzani wetu ambaye tunaenda kukutana naye, lakini pia ni mpinzani ambaye ni mgumu, tumemfuatilia kwa kina tangia awali ya mashindano ameanza kupambana mpaka kufikia hapa, ni amestahili kufikia hapa. Kwa hiyo tunaamini pia ni mchezo wa fainali ambao utakao kwenda kuwa fainali ngumu, lakini sisi kama wachezaji kwa ujumla, benchi yetu ya ufundi na uongozi, tunaamini tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kuhakikisha kwamba hili taji tunalichukua.
Mmeshinda kanda zote, mmeshinda kaskazini, mmeshinda kusini, mmeshinda kati. Kunaongeza kitu gani kuelekea mchezo na kuelekea kaskazini?
Kwanza kabisa sisi kama club, lakini sisi kama wachezaji tunajiamini, tunaamini katika kikosi chetu kwamba kipo bora kwa sasa. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana kuchukua hitaji. Tunaamini tulianza vizuri na tutaenda kumaliza vizuri.
Afrika goli la ugenini linatumika. Wydad ameingia kwa sababu ya goli la ugenini. Mmejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Kwanza kabisa tunafahamu mchezo wa fainali hii zipo mbili, kwa hiyo tuna mechi ya nyumbani na pia tuna mechi ya ugenini. Kwa hiyo walimu wetu, benchi yetu ya ufundi ilishaandaa mipango mikakati kuhakikisha kwamba tunacheza mechi ya kwanza, lakini pia tunaenda kucheza mchezo wa pili.
Dennis, jipe maelezo yangu kwa uchache. Kuna wachezaji ambao wameshacheza katika mataifa ya West Africa, kina Garissa, Kamara, Aucho na wengineo ambao wana uzoefu na ligi vile wamecheza. Wao kama masenior kwako wanawaambia nini kuelekea katika hii fainali?
Kwanza kabisa kitu cha pekee kwangu ambacho najivunia ni kucheza na wachezaji professional ambao wameshacheza ngazi kama hii, lakini pia wamefika mbali zaidi kuliko mimi. Mara nyingi sana tunapokuwa katika kambi yetu, lakini pia tunapokuwa uwanjani katika majukumu ya kuipambania nembo yetu ya klabu ya Yanga, ni watu ambao wana motivate kwa namna fulani, kwa sababu ukizingatia wao wana experience kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunajivunia uwepo huo, lakini pia ni watu ambao wanatuhamasisha muda mwingi sana kupambana na kuwa watulivu pale ambapo tunapopata nafasi.
Hao mnaenda kucheza nao walishawahi kuja Tanzania, wakati wewe haupo Yanga, walishawahi kucheza na Yanga. Leo wewe upo Yanga, shauku yako ni ipi wakati ya kupambana na hao?
Kwanza kabisa tunawafahamu ni kweli washawahi kuja Tanzania katika miaka ya nyuma, lakini pia kikosi chao kimebadilika sana, hata sisi kikosi chetu kimebadilika sana. Kwa hiyo tunafahamu mchezo utakuwa ni mgumu sana. Kikubwa sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, lakini mimi binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana ili kupata ushindi katika mchezo huu.
Na hiyo pressure yote kuhusiana na hii finali?
Dennis,
Pressure haipo kubwa sana, lakini tunafahamu kuwa tuna deni kubwa kwa mashabiki wetu, kwa sababu ni watu ambao wanaacha kazi zao, wanaacha kila kitu kuja kutunga mkono. Lakini pia tuna deni kubwa kwa serikali ambayo imetuonesha mchango mkubwa tangia pale ambapo tumeanza katika mashindano yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafahamu tuna deni ya kuwalipa, na deni pekee kulipa ni namna ya kuwapa furaha hao watu.
Dennis, mara ya mwisho kwa timu ya Tanzania yoyote kufika hatua ya juu ya michuano ya CAF ilikuwa ni 93. Wewe ulikuwa hujazaliwa na wengi wengine walikuwa hawajazaliwa. Hii inaongeza pressure kambini kwa sababu hichi
Hapana, haiongezi pressure kambini kwa sababu mpaka kufikia hapa ni tumepambana kuhakikisha kwamba tunasaka hiki kitu. Hiki kitu tumekitafuta, hatukuingia kwa bahati mbaya. Tumepambana tangia hatua ya kwanza kwenye kufuzu katika hatua ya makundi, na tuliamini tunaweza kufika hapa kutokana na kikosi chetu ambavyo kilivyokuwa bora. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika mechi hizi za fainali kuhakikisha kwamba tunachukua hili taji.
Nkane, Young Africans mchezaji pekee mwenye medali ya kombe hili la shirikisho ni Tuisila Kisinda ambaye mwaka jana amecheza RS Berkane. Nini anachoambieni kuelekea mchezo wa fainali, pressure yake, experience yake?
Kwanza kabisa kitu pekee ambacho anatuambia hii ni mechi ya fainali. Ni kweli ni mechi ya fainali ambayo ina ugumu wake, lakini kitu pekee ambacho anatuambia kwa experience yake kwamba mchezo huu wa fainali ni kama michezo mingine, ni namna tu pekee ya maandalizi, jinsi gani mnajiandaa kuhakikisha kwamba mnaenda kupambana ili kuchukua hili taji.
Unaamini mchezo wa fainali ni kama michezo mingine?
Ya, tunaamini mchezo wa fainali kama michezo mingine ukizingatia na ubora wa kikosi chetu, lakini pia ubora wa mbinu wa mwalimu wetu. Tunaamini kuna ugumu, lakini kila kitu kinawezekana.
Mnashinda nyumbani, mnashinda ugenini, lakini mashabiki wenu wanaamini mkicheza ugenini mnakuwa mnacheza vizuri mno kuliko mkicheza nyumbani. Hii inakuongezeni chochote?
Kwanza sisi kabisa wachezaji tunaamini tuna uwezo wa kupata matokeo nyumbani na ugenini, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao inategemea na mbinu na wakati jinsi gani umeingia. Kwa hiyo unaweza usipate matokeo nyumbani ukaenda kupata ugenini, au ukapata matokeo nyumbani usipate ugenini. Yote ni ya part from football. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaamini popote pale tutapokuwa, basi ni wajibu wetu kupambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Mzungumzie Profesa Nasreddine.